Jina naitwa Erika Dafa, lakini jina langu la mwanzo naitwa Fatuma Abdalla Dafa. Nilibatizwa nikawa Katoliki na nikafunga ndoa na ninaishi na mume wangu. Lakini mwaka jana, kuanzia mwaka jana mwezi wa pili, nilikuwa nasumbuliwa sana usiku nikilala, naota napigana na mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe naonyeshwa kama vile naangalia season. Namuona ni mwanamke ambaye mwenye nguvu, lakini mimi nasema nitaweza kupigana na huyu, lakini tunashikana tunapigana. Yaani mara ya mwisho akinishika, mimi nikimshika nikimwangusha, yeye ananishika na alama huku usoni huku. Yaani ananishika kama anataka kunitoa hivi nyama. Basi sasa katika tunavyopigana hivyo unakuta mimi namshinda, labda namwangusha, namsukuma huko, mimi nakimbia. Lakini nikija nikishtuka nakuta mtu wote umeloana damu. Sasa ninapoangalia yule mtu niliyopigana naye simuoni. Basi namuomba Mungu, narudi kulala. Nikilala ananijia tena. Yaani anataka ananivua, kama nimevaa labda cheni anaivua na anaikatakata, kama nimevaa hereni anazivua ananinyang'anya, kama nimevaa pete anazivua. Basi sasa nikawa yani nasumbuliwa na hilo jambo sana. Nikamfuata mtumishi ambaye ni mjomba wangu, nikamweleza. Basi akaniambia wewe njoo tutaomba na hilo jambo litaisha. Namshukuru Mungu nimekuja hapa, kwanza nimeanza kuhudhuria na karibuni mwezi na nusu sasa. Sioti tena hizo njozi, wala usiku nikilala silali kwa mashaka. Lakini nilikuwa na biashara kubwa sana. Yaani nilikuwa na biashara kiasi kwamba nilikuwa na wafanyakazi kama 6. Lakini hatimaye zile biashara zote zilikufa. Yaani biashara zote nikafunga. Kwa hiyo nikawa nimeketi tu nyumbani, nilikuwa na mikopo. Kwa hiyo nikawa nateseka sana kulipa hiyo mikopo, lakini namshukuru Mungu nimepambana. Biashara nimeifunga, lakini ile mikopo nimeilipa kwa uweza wa Allah. Kwa hiyo namshukuru Mungu, Yesu ananipigania. Nimeweza kulipa hiyo mikopo bila kuchukuliwa kitu chochote kile. Maanake walikuwa wanatamani waje wauze nyumba yangu, walikuwa wanatamani waje wachukue vitu vyangu ndani, mafriji wauze, lakini namshukuru Yesu kwa sababu ananipigania. Sikuuza hata nguo.